Simulizi Nyayo za Marehemu. Sehemu ya 4. Mtunzi Bonipate Mking. Mahali Bariadi mjini Kidinda. Ilipoishia. Baada ya kutoka naye nje, hapo ndipo alipoamua kwenda naye kwao ili akalale naye chumbani kwake. Kabla ya yote, mara ghafla Lemi alitokea. Nzota, acha kujifanya mjanja, mimi sio wa kuchezea kama Angel. Unampeleka wapi huyo Hansome wakati hata mimi namtaka? Kiukweli Lemi, sahau kuhusu hilo, huyu ni wangu. Kama kweli unajiamini njoo, iwapo ukinipiga na huo uchawi wako wa kijinga basi mtakuachia Isakwe. Aliongea Nzota kwa kujiamini huku akichukua kibuyu chake cha dawa kilichokuwa kimezungushiwa shanga tayari kwa vita. Songa nayo. Baada ya kuchuka kibuyu kile basi alitoa dawa kisha kuiweka kwenye kiganja chake cha mkono wa kushoto, kisha akatemea mate. Mara ghafla moto uliwaka kwenye kiganja cha mkono wake, kisha ule moto akaurusha kuelekea kwa Lemi, ambapo naye Lemi hakuwa bure, basi alilikataa lile kombora likapita, kisha akaandaa la kwake, kisha kumrushia Nzota, kisha likampata kifuani na kudondoka chini, kisha akageuka paka na kuanza kujivuruta kurudi nyumbani. Basi Lemi alifurahi sana kwa ushindi ule, ambapo alimchukua Isakwe kisha kumrudisha ndani ya nyumba. Mdaa huo Isakwe alikuwa kwenye usingizi mzito. Baada ya kumrudisha aliondoka zake, lakini baada ya mdaa kidogo mara Angel naye alifika kuangalia kama Isakwe yupo salama, kwani alikuwa akimpenda sana. Kiukweli kijana huyo alikuwa na ulinzi mkali sana. Hatimaye palikucha tena siku nyingine pale kijini, ambapo ilikuwa moja kwa moja mpaka kwenye nyumba moja ya miti, ambapo alionekana mama mmoja akiwa anafagia kiwanja huku akilalamika sana, kwani binti yake alikuwa bado kalala mpaka mdaa ule. Hakuwa mwingine ila ni mama yake Nzota. Lakini upande wa ndani alionekana Nzota akiwa kalala huku maumivu makali kifuani kwake yakimsumbua, kwani kombora la Lemi halikumwacha salama. Lakini mama yule akiwa anaendelea na usafi, mara nyumbani alikuja mgeni. Hakuwa mwingine, alikuwa ni mwenyekiti wa kijiji kile, ambapo alikuwa akialika ya kwamba palikuwa na msiba kijijini pale. Baada ya kupewa maelekezo ya mtu aliyefiwa mpaka nyumba, basi aliweza kujiandaa kwa ajili ya kwenda msibani. Mama, mbona umependeza hivyo, unaenda wapi? Naenda msibani. Msibani? Ndio. Kwa nani? Pale juzi ulikuwa umeenda kwenye ngoma. Kiukweli Nzota hakuamini baada ya kupewa taarifa zile, kwani alikuwa na hofu huenda Isakwe kachukuliwa kichawi, hivyo haraka alijiandaa pia na yeye. Kisha safari ya kwenda nyumbani kwao na Isakwe. Baada ya muda wa kama nusu saa walikuwa wamefika, lakini baada ya kufika alifurahi kumwona Isakwe akiwa salama. Baada ya kuulizia hapo ndipo alipogundua kwamba mdogo wake Isakwe ambaye aliitwa Makoye ndiye aliyokuwa amepoteza maisha. Kiukweli Isakwe alilia sana, kwani juzi juzi karudi nyumbani kwa ndugu zake aliyokuwa amewamis, ajabu tena wameanza kumtoka. Basi baada ya tamaduni na sheria za kijiji kile, walichukua mwili wa marehemu mpaka sehemu ambayo walikuwa wakifanyia mazishi kwa ajili ya kumzika Makoye. Lakini kabla Makoye hajafukiwa, Isakwe alichukua pete yake na kuidumbukiza ndani ya shimo hapo, kwani hakuwa na chochote cha kuweke kwenye mwili wa kumbukumbu. Hapo ndipo walipoendelea na zoezi la kufukia mwili wa marehemu Makoye. Siku kadhaa zilipita. Ilikuwa ni siku moja asubuhi ambapo kijana Isakwe akiwa amekaa nyumbani kwao, mara alikuja rafiki yake aliyeitwa Edward, ambapo moja kwa moja Isakwe alikubali kushawishika mpaka wakaelekea polini kukata fito kwa ajili ya kutengenezea nyumba. Kazi iliendelea huku stori zakiendelea kati ya marafiki hawa wawili. Isakwe, mbona unzidi kutokomea huko? Rafiki yangu, kumbuka huko ni vichakani, lakini pia ni sehemu ya kuzikia marehemu, na shangaa wewe huogopi huko? Aliuliza Edward huku akiendelea kukata fito, lakini Isakwe alikuwa kimya. Ndo kwanza alizidi kutokomea mle ndani ya eneo kwa ajili ya makaburi.
Baada ya mwendo kidogo alitokea mpaka sehemu ambayo alikuwa amezikwa mdogo wake. Baada ya kufika kwenye kaburi la mdogo wake.